Kimsingi masuala tunayojadili hapa ni namna ya kuifanya Afrika Mashariki kuwa kijiji kimoja cha kisayansi kilichotambuliwa kwa rasilimali zake na changamoto zake, na namna ambavyo mnaweza sasa mkazitumia ile changamoto kwa pamoja wana Afrika Mashariki, kiasi kwamba rasilimali zilizopo zile zinaweza zikatumika kuondoa changamoto za afya zilizopo, badala ya kuwa na mpaka imaginary kwamba mtu yuko Tanzania na tatizo lake linaweza likachukuliwa likatibiwa Kenya, basi ionekane kwamba kwenda Kenya ni mbali. Tunataka kujua Kenya wana uwezo gani katika jambo gani, wanaweza kufanya nini. Mimi nikiwa Tanzania nikikwama naweza kupata ushauri na maelekezo kutoka wapi? Teknolojia sasa hivi inakuruhusu ukiwa theater uwasiliane na wenzako 10 waliko duniani, kuambia mgonjwa wangu nishamfungua ndani, nilikuwa nategemea nitamuona kitu fulani, sasa hivi nimeona kitu fulani. Nyie uzoefu unasemaje? Mwenzako anakuambia kwa uzoefu huo hapo usipaguse, afadhali ushone. Kwa uzoefu huo hapo usikate, afadhali uunge. Kwa uzoefu. Kwa hiyo tunataka Afrika Mashariki iwe ni sehemu moja katika.
Kwa tunaongelea vikwazo kama policies au sera ambazo kwa jinsi ilivyo mpaka sasa inaonekana kwamba kila nchi ina sera zake. Yani Tanzania na sera zake, Uganda, Burundi. Kwa hiyo unakuta hiyo inaleta ugumu katika ile free movement ya watu na free movement ya madawa na vifaa tiba. Kwa hiyo tulikuwa tunachoongelea hapa ni kwamba kuwepo na single policy, yani sera moja ambayo itakava East Africa yote kwa pamoja, kiasi kwamba kama bidhaa inatengenezwa Tanzania basi inaenda free katika nchi zote za Afrika Mashariki bila kuwa na vikwazo vyovyote. Kwa sababu ilivyo sasa, bidhaa ikitengenezwa hapa inahitaji kupitia regulatory au udhibiti katika kila nchi ya East Africa. Kwa hiyo inaleta gharama kwa mgonjwa na ucheleweshaji wa kupata hiyo bidhaa katika nchi nyingine. Hicho ni kikwazo kingine kimoja wapo, lakini pia kikwazo kingine ni wataalam, wale wataalamu ambao wanatumika katika sekta ya afya waweze kwenda katika nchi yoyote bila kulazimika kufanya mitihani au kuingia katika regulatory affairs zozote. Kwa hiyo hii tukiwa na policy moja katika nchi za South East Africa, then watu watamove freely bila kuwa na shida yoyote, na kutakuwa na maendeleo ya viwanda pamoja na hospitali zetu, na kutakuwa na maendeleo ya
Mashariki sasa hivi tuna nchi saba. Nchi saba hizi wakazi wake ni mamia ya mamilioni, uchumi wake ni mkubwa kabisa. Sasa kutokana na hili, kwa nini sisi wenyewe wagonjwa wetu hawa wapate kupata rufaa ndani humu humu na kwa bei ndogo? Sasa hivi mfano mmoja tu, magonjwa ya moyo katika Afrika Mashariki, hospitali ambayo ni moja bora zaidi ni Jakaya Kikwete. Inafahamika, inafanya operation ambazo ni sawa tu wanaweza kufanya India na sehemu zingine. Lakini mtu anatoka nchi ya Burundi, Rwanda, Uganda, Sudani Kusini anapelekwa India. Na sisi tuko karibu hapa tuna wao. Sasa kiuchumi pia ule uchumi wanaopata, sisi tungepata ule uchumi. Kwa hiyo swala la rufaa ni muhimu sana tuweze kuliongelea. Haya, tutakuwa hapa tutakuwa tunaangalia uwezo wa kila nchi. Sasa bwana, mimi Uganda na uwezo fulani mzuri tu. Kwa hiyo watu wangu uwezo kaleta kule. Tanzania sisi hivi ongea masuala ya moyo tumesema mfano, masuala ya mifupa. Tupo mbali kabisa. Kwa hiyo sema bwana, hebu mtu wako aje huku samtibu. Haya magonjwa ya kansa kuna nchi Afrika Mashariki hapa ambayo yamepiga hatua kubwa sana kama Kenya. Basi wao tuwapelekea wagonjwa wa kansa watibu kule. Kwa hiyo sio swala jipya ambalo tumeshaliona siku nyingi, lakini hatulitekelezi. Na kuna ile hatua kubwa sana na benki ya Afrika, Africa Development Bank, kama miaka 10 iliyopita, ili kila nchi iweze kuwa na center ya kupeleka wagonjwa hawa wa rufaa au mafunzo maalum. Sisi Tanzania tulipewa magonjwa ya moyo, na hata ukiona pale Mloganzila kuna jengo pale jao kabisa kwa ajili ya kutoa mafunzo haya. Nchi zingine pia kila nchi ilipewa sehemu yake. Hasa leo tunasema tukae tuongee uwezo tulionao, kila mtu afanye kitu ambacho kitaweza kumsaidia mwenzake katika Jumuiya ya Afrika Mashariki. Uchumi wetu pia uweze kukua. Kitu sasa hivi wanasema kwamba ni utalii wa tiba. Basi katika Afrika Mashariki tufanye hicho kitu. Kingine tuangalie vikwazo gani vipo. Kuna vikwazo gani ambacho tunacho katika Afrika, katika jumuiya yetu. Mzee unakuta mtu anatoka hapa, mgonjwa yupo hoi, aenda kutibiwa Burundi.
Mpakani pale ataweza kuambiwa pasipoti yako, umetoka wapi, maswali kibao, wakati ameenda kutibiwa tu. Haiko jumuiya moja. Sasa kwa vikwazo hivi ambavyo sema vikwazo ambavyo sio vya kibiashara, vikwazo vya kibinadamu.